Tarehe 16 mwezi huu wa 4 ilikuwa ni siku ambayo wamezaliwa watu wengi sana mashuhuri, watu wengi maarufu hapa Tanzania. Kwa mfano Elizabeth Michael, watangazaji wa Wasafi wawili wamezaliwa jana, Amigel pamoja na Edo Kumwembe, lakini pia mtoto wa Rayvanny na Fahima ambaye ni Jaydan. Mwingine aliyezaliwa tarehe 16 mwezi wa 4 ni mke wa Alikiba, Amina. Kama ambavyo unafahamu, last time tunamzungumzia Amina na Alikiba, ilikuwa sio story nzuri baada ya Amina kudai talaka kutoka kwa mumewe Alikiba, kawa anahitajika kwenda Mombasa kwa ajili ya kukamilisha hili. Kuanzia hapo hatujasikia tena chochote, lakini tuliona Ali alikwenda Mombasa akawa anacheza na watoto wake, na hivyo tukawa nahisi tu kwamba hapa labda pengine mambo yamesuluhishwa au hizo process za talaka zimesimama kidogo na upendo ukawa umerejea kwa namna hiyo. Na kupitia Instagram jana sasa, Alikiba amempongeza mkewe Amina kwa kuweka picha hii hapa ambayo inamuonesha akiwa pamoja na mtoto wao Kian, halafu katika caption akaandika happy birthday to my lovely wife, kaweka emoji ya love na kuweka zile hashtag zake za siku zote, supported by Kiba pamoja na hashtag King Kiba. Vile vile hata kwenye Insta story kafanya hivyo hivyo kwa kuweka picha ya mkewe na kuandika happy birthday to my lovely wife. Kwenye comments hapa watu wanasema, kwa mfano Hashim Ibwe anasema happy birthday Bi Amina, sisi kama mashemeji tunafurahi kusoma ujumbe huu leo. Sapna Philos anasema ndio ndio kaka, mke kabisa. Millard pia amempongeza pa comment pia hapa kwa kusema yes sir. Huyu anasema nimekaa muda wote nasubiria tu mposti Malikia. Asante sana, hapo tunaenda pamoja Kiba wangu. Aya, wambea kazi kwetu. Da, akaweka emoji za kulia. Huyu anasema bro, umelifanya taifa lisubiri mpaka muda huu. Watu walikuwa wanasubiri sana Ali ampongeze mapema, na hivyo baada ya kuona kwamba akaweka hizi picha wakafurahi kusema kumbe kweli mambo ni mazuri. Asante kaka Kiba, hapo tu ndio mimi nakukubali, huna kiki halafu mali imerudi. Kuweka emoji za kucheka. Amejaliwa utu na utulivu kaka, caption fupi sana yani. Watu walitaka andike magazeti, yani caption ndefu. Ndio hivyo, hiki kitu ambacho amekifanya kimetupa message kubwa kwamba mambo ni shwari bila shaka, sababu bado anamuita lovely wife. Happy birthday my wifi wa taifa, wapi Sudi? Kuweka emoji ya kucheka. Amen, Mungu akupe maisha marefu wifi yetu kipenzi. Happy birthday to her, pamoja na comments zingine nyingi ambazo zote ziko positive. Wanafurahi kwamba walau kwa hii post ya Alikiba na bado akimwendelea kumuita lovely wife, kuna kila dalili kwamba mambo yako vizuri na pengine hata hiyo talaka isitokee kabisa. Ndio ombi la mashabiki wa couple hii. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.